Kabisa nichukue fursa hii kuishukuru sana kampuni ya GF Trucks and Equipment chini ya mwakilishi wake ndugu yangu Salman ambaye tunaye hapa, kwa kuona umuhimu wa kushirikiana na sekta hii ya madini na hasa wachimbaji katika kuwapatia vifaa katika mfumo ambao ni rahisi na ambao utawezesha wachimbaji wengi kuweza kumiliki vifaa ambavyo vitasaidia shughuli za uchimbaji. Ndugu yangu Salman na kampuni yako, niwaombe muendelee kutanua wigo. Wachimbaji wangu naamini kabisa ya kwamba ni waaminifu, wanao uwezo mkubwa wa kuweza kuchukua mitambo hii, na kama ni kwa njia ya mkopo, wanao uwezo mkubwa wa kurejesha, na hii imedhihirika kwa wewe mwenyewe kuyasema maneno haya ya kwamba mlianza kwa udogo, lakini wewe mwenyewe ni shuhuda ya kwamba wachimbaji wadogo wako tayari kushirikiana nawe kwa ajili ya kupata huduma hii ambayo itasaidia sana kurahisisha shughuli za uchimbaji. Na sisi kama wizara, kwa sababu tunao mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaongeza shughuli za uzalishaji wa madini hapa nchini Tanzania kwa kuongeza wigo mpana zaidi wa madini aina mbalimbali kwa tafiti ambazo tutakwenda kuzifanya, naamini kabisa ya kwamba ushirikiano huu wa leo ambao tumeuanza utaleta tija kubwa sana, kwa sababu shughuli hizi zitaongezeka na pia itakuwa ni sehemu ya biashara yako kubwa ya kuweza kushirikiana na wachimbaji. Na sisi wizara kupitia STAMICO tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha ili basi mwisho wa siku yale malengo ambayo tumejiwekea na matarajio ya kila mmoja tuweze kuyafikia. Nimefurahi kusikia kwamba mmeingia makubaliano na STAMICO, na nachukua nafasi hii kutoa maelekezo kwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Madini Tanzania. Kwa upande wetu sisi serikali, STAMICO, muweze kusimamia makubaliano haya, miyatekeleze kwa haraka ili wachimbaji waweze kunufaika na huu mpango mzuri ambao utawafanya waweze kumiliki mitambo na magari ambayo itarahisisha sana shughuli za uchimbaji. Huu ni utaratibu mzuri ambao mmekuja nao, na mkiusimamia vizuri utaleta tija na kubadilisha maisha ya wachimbaji.
Kwa jina naitwa Salman Karmali, mkurugenzi biashara kutoka kampuni ya GF Trucks and Equipment Limited. Mheshimiwa Waziri, historia ya GF Trucks katika kanda ya Ziwa ni kubwa. Tumekuwa na wanageita kwa zaidi ya miaka 7 tangu maonyesho ya kwanza yalivyoanza. 2017 tuliwadhamini timu ya Mbao FC kutoka Mwanza, tuliendelea kuwa nao kwa zaidi ya miaka 2. Pamoja na hiyo, 2022 msimu uliopita tulikuwa na tumeshikana pamoja na Geita Gold FC. Mwenyekiti wa Geita Gold FC wapo hao hapa, na leo tunashukuru sana kwa kutupa heshima. 2023 leo hii Mheshimiwa Waziri, tupo hapa Geita kwa ajili ya shughuli ya ufunguzi wa ofisi yetu katika mkoa wa Geita. Hatukuweza kwenda sehemu yoyote, bali tulichelewa, lakini leo hii tumefika nyumbani. GF Trucks and Equipment tunapenda kuwakaribisha wadau wote. Kwa sasa huduma zetu zitapatikana hapa hapa, kuanzia mauzo ya magari, vipuri, ushauri wa malori, mashine. Badala ya kuja Dar es Salaam, bei ni ule ule, mitambo ni ule ule, quality ni ile ile. Tunakwenda sambamba na kauli mbiu yetu mwaka 2023 inayosema tutakufikia mpaka kwenye saiti yako. Leo hii pamoja na kufungua ofisi, tunawakutanisha wateja wetu wa kanda ya Ziwa ambao ni wakandarasi, wasafirishaji na wachimbaji wa madini kwa kiasi kubwa. Tunayo heshima kuwa shukuru kwa kuendelea kuwa nasi, kutushika mkono, na leo hii mbele ya Mheshimiwa Waziri nichukue fursa kwa niaba ya kampuni ya GF Trucks and Equipment kuwashukuru sana sana sana. Mheshimiwa Mavunde, Waziri wa Madini, ukuaji wa sekta ya madini ni direct impact Kwenye ukuaji wa sekta ya uuzaji na wasambazaji wa malori. Kama sisi tunaongelea sekta ya automotive. Gari hizi zilizokopo hapo mbele yako ni matunda mazuri ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kuweza kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji, na sasa hivi tunajivunia kuwa kiwanda chetu kilichopo Kibaha mkoa wa Pwani, ambaye ni kiwanda pekee hapa nchini kuunganisha magari, na ndio kimeunganisha magari hayo unazoziona.